Wilaya ya Ludewa ni moja kati ya wilaya nne zinazounda mkoa wa Njombe. Wilaya zilizobakia ni Njombe, Makete na Wanging'ombe. Wilaya ya Ludewa ina ukubwa wa kilomita za mraba 8397 na kati ya kilomita hizo kilomita 73.54 ni za hifadhi ya misitu, kilomita 6251.46 ni za makazi ya watu na kilimo, wakati kilomita 2072 ni za milima na eneo la maji, Ziwa Nyasa na mito. Wilaya ya Ludewa inaongozwa na mkuu wa wilaya Victoria Mwanziva na ina jumla ya tarafa 5, kata 26, vijiji 77 na vitongoji 352. Hii ni miongoni mwa wilaya chache ambazo ni kongwe. Wilaya hii ilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1975. Ayo TV na millardayo.com imefunga safari kutoka Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam hadi Ludewa ili kukupa nafasi ya kuyafahamu mengi kutokea Ludewa. Lakini kabla ya kuzungumza maeneo mengine, ni utaratibu wa mgeni kukaribishwa na mwenyeji, na kwa kuanzia tumefika ofisini kwa mkuu wa wilaya. Haya uyaonayo hapa sio magofu ya kale wala sio nyumba mbovu zilizotelekezwa. Hii ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa. Majengo haya ya ofisi yalijengwa mwaka 1974 na yamekuwa yakitumika katika kipindi chote mpaka mwezi April mwaka huu wa 2024 bila kufanyiwa ukarabati na matengenezo yoyote, kitendo kilichohatarisha usalama wa viongozi, wafanyakazi hadi wageni. DC Vicky pamoja na mengine ameamua aanze na ofisi ambayo ni taswira ya wilaya, na anasema walikubaliana na wenzake ofisini hapo na wakaamua kujinyima, yani kusave stahiki zao na kusamehe kulipana posho kwa miezi 4, na wakatumia pesa ya kuendesha ofisi kufanya ukarabati mkubwa na ujenzi ofisini hapo, wakitumia zaidi ya milioni 20 kutoka kwenye bajeti ya kuendesha ofisi, yani other charges, ya mkuu wa wilaya ya Ludewa kwa ajili ya kugharamia vifaa na ufundi na vitu vingine, baada ya watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa kukubaliana kujinyima kwenye fedha za kuendesha ofisi bila kuomba msaada wa michango ya wadau wengine nje ya ofisi. DC Vicky alisema kuna wakati alitumia hadi sehemu ya mshahara wake ili kufanikisha ujenzi huo, na sasa matunda yanaonekana, ofisi inapendeza na kuvutia. Mimi ni Gina, TZA.
Ayo TV na millardayo.com, naitwa Bakari Chijumba na leo nipo Ludewa. Wilaya ya Ludewa inapatikana ndani ya mkoa wa Njombe. Yapo mengi tumekuwa tukiyasikia mazuri kutoka Ludewa, lakini hatukuwahi kupata nafasi ya kufika Ludewa kama Ayo TV, lakini pia kuzungumza na mwenyeji wa Ludewa na akatufahamisha mengi kuhusu Ludewa. Tupo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva, na kuna mengi ambayo tunataka kuyafahamu kutoka Ludewa, kubwa hasa ikiwa ni fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana hapa Ludewa, lakini pia yapo mengi ambayo DC Vicky amebadilisha baada ya kufika Ludewa.
Karibuni sana Ludewa.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana, asante.
Ni muda gani sasa hivi ndani ya Ludewa tangu uteuzi?
Mwaka mmoja na miezi 6.
Okay, umeanza kuizoea sasa Ludewa.
Kabisa, ni mwenyeji kabisa.
Wakati nafika Ludewa nikaa nazungumza zungumza na watu mbalimbali, na hata pia wakati nazungumza na watu ambao wamewahi kufika Ludewa wakiniambia taswira, nikamwambia nitatembelea pia ofisi ya DC, wakaniambia miongoni mwa changamoto ambayo ilikuwepo hapa na ilikuwa kama inaharibu hata taswira ya Ludewa. Kuna lami nzuri, mambo mazuri, lakini ofisi ya DC haikuwa nzuri. Lakini nilipofika nimekutana na kitu tofauti kidogo, kwamba kila ambacho nilikuwa nakifikiria kutana nacho ni tofauti. Nimekuta ofisi iko vizuri sana. Wakati tunazungumza aliniambia kweli mazingira hayakuwa hivyo. Ofisi imejengwa tangu mwaka 1974 na ilikuwa inatumika ikiwa na majengo ambayo hayakuwa rafiki. Niambie ulivyofanikisha kuwezesha kubadilisha kutoka kule mpaka hapa, na kwa nini uliamua kwamba sasa nguvu zielekeze kwenye kubadilisha ofisi kwanza?
Ndio. Kwanza kabisa nilivyofika wilayani Ludewa, nilisema nahitaji kujipa muda kuweza kujipambanua, kuisoma vizuri wilaya na kufanya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja nikaingia kwenye kazi. Lakini baada ya kukaa zaidi ya mwaka mmoja nikasema okay, na nafasi pia ya kuboresha mazingira ya ofisi yetu hii ya serikali ambayo ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Nikasema hapa nikisema nianze kumuomba Mheshimiwa Rais pesa kwa ajili ya kuboresha ofisi, na nikiwaza pesa alizoziingiza wilayani Ludewa kwenye kilimo, kwenye maji, kwenye miundombinu, Tuna miradi mingi sana ya maendeleo inatekelezwa. Nikasema hapana, tuna nafasi ya kujibana kama ofisi ya mkuu wa wilaya kuweza kuboresha ofisi yetu. Kwa hiyo tuna fedha zile za kuendesha ofisi. Kwa hiyo tukajibana kwa miezi 4 bila kulipana posho, bila kutumia gharama zozote za maendesho ya ofisi kwa ajili ya kuboresha ofisi yetu. Yalikuwa ni makubaliano ya ofisi yetu baada ya kupata idhini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Katibu Tawala Mkoa. Tulisema jamani, sisi tunatamani kufanya maboresho kidogo, tunaomba tufanye hivi kwa kujinyima, kwa kujitoa, kwa kujitolea na kwa kuonyesha kwamba kumbe tunaweza tukaweka hela fulani na tukapata kitu kikubwa. Kwa hiyo yalikuwa ni makubaliano yetu, ofisi nzima tulikaa kikao kabisa, tukakubaliana. Tunashukuru Mungu tumeweza kufanikisha kuboresha ofisi yetu.
Kwa hiyo miezi 4 wafanyakazi hapa walikubali kwamba bwana hizi posho kidogo mtusamehe.
Walikubali kwa sababu ni makubaliano, tuliambiana kabisa kwamba kama ofisi imeanza kutumika mwaka 75 hadi leo hii 2024 inahitaji kidogo maboresho. Sawa, serikali inaweza ikawa na mikakati ya kujenga majengo mapya, lakini hata haya ya zamani yana nafasi ya kuboreshwa, yaendelee kutumika kwa sababu ni ofisi nzuri tu ambazo zinaweza kuendelea kuhudumia wananchi. Lakini vile ambavyo wanakuja viongozi wakubwa wa kimkoa, wa kitaifa, wananchi wanapofika, at least wapokelewe kwenye mazingira nadhifu ambayo wao wenyewe wataona wao ofisi yetu, maana hii ni ofisi ya umma, ofisi yetu inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo yeah.
Mtumia muda gani kufanya ukarabati wa kurekebisha kila kitu? Maana umeonyesha hata nimeangalia hata picha za hali ilivyokuwa, ukarabati umefanyika ni mkubwa sana.
Ndio.
Ulichukua muda gani kukamilika na umetumia gharama kiasi gani mpaka kufanikisha hili?
Yes, tulienda hatua kwa hatua na tulianza kidogo kidogo. Sio kwamba tulifanya kila kitu ndani ya wiki moja, hapana. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa hiyo tulitumia takriban miezi miwili na nusu. Miezi miwili na nusu tulianza mabadiliko ya madirisha, tukaja tukabomoa sakafu, tukaja nje tukaweka rafu floor yetu nzuri, weka walkway, paka bati rangi, paka fascia board zetu rangi. Tulikuwa tuna chipping, ndio ule ujenzi wa zamani. Kipindi hicho ndio ulikuwa ndio wa kisasa. Lakini sasa hivi jengo la serikali kuwa na chipping nyekundu, tukasema hapana, tukapiga lipu yetu vizuri, fanya skimming yetu nzuri, tumepaka rangi yetu, yani at least jengo lina muonekano. Ila hatukuishia kwenye muonekano, tulitaka pia kutunza miundombinu ya jengo, ndio tukazungushia gutters jengo zima. Kwa hiyo angalau hivyo hivyo, lakini pia miundombinu ya masuala ya plumbing, tumeweka vizuri kidogo miundombinu ya maji na wataalamu wapo. Kwa hiyo angalau tumeboresha pia umeme, maswichi swichi tumeongeza taa, yani hivyo maboresho ya hapa na pale ili kuleta usasa zaidi na kutunza jengo letu. Geti jipya, kwa sababu geti lilikuwa la zamani kweli la mwaka 75 kweli unaliona geti kweli chuma hichi hapa. Lakini sasa tuweke geti letu jipya zuri la kisasa ili kuakisi usasa. Hatusemi kwamba jengo lilikuwa halifai sijui nini, bali tumetaka kuliboresha liendelee kutoa huduma.
Unaona kuna baadhi ya wilaya zinakuwa na ofisi za wilaya zimejengwa majengo makubwa ya ghorofa na kadhalika. Hivi ile inakuwa ni miradi ambayo inakuwa kwa awamu.
Ni awamu kwa awamu, ni awamu kwa awamu, lakini mimi mwenyewe nikajipima nikasema hapana, ukarabati mdogo huko ndani ya uwezo wangu, na tunatakiwa kufuata mfano wa Mheshimiwa Rais anavyosemaga, tubane matumizi, tuonyeshe kwamba fedha yetu tunaweza tukaitumia ikatosha, tunapata mamiradi mengi. Thamani ya fedha, tunazungumzaga sana thamani ya fedha. Tumetoka kukimbiza mwenge juzi wilaya ya Ludewa. Ukisikiza wakimbiza mwenge ndio hicho hicho, thamani ya fedha, thamani ya fedha ndio tulichotaka kuonyesha hapa kwamba wilaya ya Ludewa tunaweza kitu kidogo sisi kikachipua kikawa kikubwa. Kwa hiyo bajeti yetu ndogo tukaweza kufanya vitu vikubwa kwa kujibana na kwa kusimamia, ndo dhana ya force account. Kwa hiyo miradi yetu mingi pia ya serikali utasikia neno force account, ndio hiyo. Tunatumia mafundi wetu hapa hapa Ludewa, vifaa vyetu tunanunua kidogo kidogo, hatua kwa hatua, mwisho wa siku unapata kitu kizuri kwa kusimamia kila hatua.
Kwa hiyo kiujumla thamani ambayo mmetumia mmebana mkatumia shilingi ngapi?
Takriban milioni 20.
Na peke yake hiyo peke yake au kuna
Ndio. Fedha hiyo ndo maana sasa ya ufundi, vifaa vyote, masuala yote ya manunuzi, lakini tuliweza kupata sapoti kutoka kwa TARURA ambao wao walituchangia sasa vifaa, mchanga, kokoto, baadhi ya materials ambazo sasa zikatusaidia pia kuokoa hela yetu tusinunue sasa mchanga na kokoto wakati wenzetu wametusapoti kidogo TARURA.
okay. Hiyo ni iko vizuri kabisa. Na kwa hakika hata mtu anatazama akiona mlichokifanya, akiangalia picha za ofisi ilivyokuwa na mabadiliko sasa hivi iliyofanya na kwa kiasi ambacho amekisema, ana huenda mwingine angetegemea tusikie kutaja milioni 200, 300.
Hapana, hapana. Hizo ni za miradi sasa ambazo tumezipata, ndo mashule, madarasa, mabweni, ambapo sasa tunasimamia utekelezaji wa miradi hiyo kwa kubana thamani ya fedha kwa vitendo. Kama tumeweza kufanya kwenye ofisi zetu, basi hata kwenye miradi mambo ni mazuri kama ambavyo anatusisitiza rais wetu.
Hiyo fedha kwa experience ya mtu ambaye afahamu, kama isingekuwa inapelekwa kwenye huo ukarabati mliofanya, huwa kwa kawaida inatumika kwenye mambo gani kwa ofisi hiyo ambayo unasema kwa mfano posho tumejibana, posho kwa nini na mambo gani ambayo hizo fedha ingepaswa kutumika kwenye ofisi ambazo mlizibana kwa muda wa miezi 4?
Kubwa ndo hilo, gharama za uendeshaji. Hii ofisi ni kubwa na hata ukiangalia jengo ni kubwa, lakini imeajiri watu wengi. Tuna zaidi ya watu 17.
Hapa ofisi.
Ehe, ndio ambapo sasa kwenye tarafa zetu wapo wahudumu, walinzi, yani tumeajiri watu wengi kutumia fedha hiyo. Lakini kwa makubaliano yetu tumesema jamani, hata kama tutapeana hela ni zile za kujikimu, lakini kwa maana ya kwamba pia kuna masuala ya matengenezo ya magari. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nimepata gari jipya kabisa wilaya ya Ludewa. Ehe, ni moja kati ya zile wilaya.
Na kwenye ule mgao wa magari ya juzi juzi umepata mapema sana.
Sisi tulipata muda mrefu. Ehe, kwa hiyo ina maana ni gari ambalo halina service kubwa, service bado inafanywa na kampuni. Kwa hiyo zile fedha ambazo ni za matengenezo ya magari, matumizi ya mafuta, tumejibana humo. Kwa hiyo ukijikuta kwamba kwa vile sina matumizi makubwa ya garage, hela hii inaweza ikatumika kukarabati ofisi. Lakini humo humo kwenye kujibana tumenunua vifaa vya ofisini. Kwa mfano kompyuta na baadhi ya vifaa vya ofisini. Ya, inawezekana kabisa.
Makiacha gari yako, kuna magari mengine ya watumishi wengine hapo.
Hapana, ni hilo hilo gari moja ndo tunalitumia kwa sababu gari jingine tunaendelea na ukarabati nalo kwa mwaka huu mpya wa fedha. Yaani sisi tunaenda kwa makubaliano. Kwa hiyo tunakwenda sasa kukarabati gari letu
Au mnazungumza pamoja kama timu na bwana, safari hii kuna vipaumbele vyenu mnaviweka.
kabisa.
Tunaanza na ofisi, baadaye tutakarabati. Kwa hiyo kwa ujumla, kama kuna mtu yoyote, afisa yoyote wa idara anataka kutumia kuenda sehemu kwa sasa hivi, huwa unazima gari yako.
Yaani lile sio gari langu. Lile kwanza ni gari la umma, ni gari ambalo lipo hapo kwa ajili ya kuhudumia watu. Hata sasa hivi lipo kwenye kazi. Ni gari za umma kwa ajili ya kutoa huduma, kwa ajili ya kuwafikia wananchi, na mimi muda mwingi sana niko vijijini. Muda wa ofisi ni mchache, ndio maana hata wazo la kutengeneza ofisi lilikuja baadaye. Nisema tunapokea wageni na sasa hivi tutaelekea kuzidi kupokea wageni kutokana na miradi yetu mikubwa ya Mchuchuma na Liganga. Hebu tuboreshe kidogo ofisi. Hata kina Beka mkija basi mkute kidogo.
Na mazingira ni mazuri kabisa hapa, fresh kabisa.
Ehe, kwa hiyo sisi tunashukuru kupata vyombo hivi, ina maana tunaenda kufanya kazi sasa kwa uhakika na kwa usalama pia. Kuhusu ukarabati wa ofisi ni kila mmoja kupenda mazingira yake ya kazi, kuyakubali na kuangalia namna ya kuzidi kuyaboresha. Unaweza ukaumia kwa muda mfupi kusema kwamba tunajibana kwenye matumizi haya, tunajibudget kidogo kwenye hili, lakini mwisho wa siku unatazama matokeo ya muda mrefu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, kwamba tupende vyetu, tuthamini vyetu na tutunze vyetu.
Safi sana. Na wakati wa kujibanabana, kuna siku ambayo unaweza ulitumia mpaka kihela chako cha mshahara pale kidogo, ukachukua kitu ukanunua ukapush.
Kwa kweli hilo lipo, lakini yote ni katika kuhakikisha tunaboresha huduma na huduma inakuwa nzuri.
Maana kwenye kujibana na wewe ndio kiongozi unasimamia huko kujibana, na unaona umewashawishi wafanyakazi wamekubali. Naamini kuna wakati hata kama wao walijibana kwenye posho, una kipesa chako ulikigusa kidogo.
Inatokea, lakini mwisho wa siku wote tunafurahi, kila mtu anaona mazingira yameboreshwa, tunaendelea na kazi.
Okay. Nyumba pia, hali ya nyumba ya mkuu wa wilaya umeikuta iko vizuri?
Hali ya nyumba ya mkuu wa wilaya kama nilivyosema, hii ni wilaya kongwe, imeanzishwa rasmi mwaka 75. Kwa hiyo hata nyumba ni ya mwaka 75, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maboresho na ukarabati unaendelea, unasimamiwa na ngazi ya mkoa.
Usia? Mko na nafasi za mkoa.
Ndio. Ukarabati unaendelea na tunashukuru mambo yanaenda vizuri. Sasa wakati ukarabati kule unaendelea, tukasema hapana, hatuwezi kuwa mzigo kuanza tena kuomba ofisi mpya.
Tusaidie upande huu.
Hapana, hii ofisi ni nzuri sana, inatosha kabisa na inaweza ikadumu tena miaka mingi mbeleni. Fedha hizo tuzipeleke kwa wananchi, tuzidi kupata mabweni, tuzidi kupata madarasa, sisi tunafurahi.
Ikitokea
Mabweni na madarasa hayo, wilaya ya Ludewa hatuna division 4 wala 0 form 6.
safi sana.
Watoto wanapata mabweni, madarasa. Kwa hiyo tunahitaji maboresho hayo yazidi kuwafikia wananchi.
Tupo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa. Viki, kama unavyomsikia, tumezungumza naye na anafunguka vizuri, kazungumza mengi kwa ufupi, lakini kubwa hasa ni namna ambavyo wamefanikiwa kama wilaya kuboresha ofisi ya mkuu wa wilaya. Ni kitu ambacho ni kizuri, mazingira mazuri, wakati mwingine ni sio mbaya pia, na ni vizuri kuboresha maeneo muhimu kama vile tunayofanyia kazi na hata yale ambayo tunapumzika kama kulala majumbani mwetu.